With about 3 years to the 2017 polls, Amani Coalition leader Musalia Mudavadi is already warming up and strategizing on how to clinch the presidency. Speaking at Namayakalo Primary School during the funeral service of James Onyango Were, a brother to Matungu lawmaker David Were, Mudavadi said he was the country's best bet for the presidency in 2017.
Katika sehemu ya Kenya ukifanya study ya politics inaonyesha kwamba ingawa watu wa eneo ya magharibi wana idadi kubwa katika Kenya, lakini wakati wa kupiga kura hawajitokezi kama wenzetu katika sehemu zingine. Wale wanaweza jitokeza karibu 80% waende kupiga kura, na sisi katika eneo hii tumekuwa tukijitokeza labda 50 to 55%.
Mudavadi was a distant third in the 2013 race to State House, but he believes that he can mobilize at least 6 million people from the Western Kenya bloc to register as voters under the Luhya, Teso and Sabaot Lutesa umbrella.
Lengo ambalo tuko nalo, ikiwa tunataka tupate nafasi ya kucompete vilivyo na wengine, ni lazima tujifunze kupiga kura na tena kuchukua hiyo kura. Musalia atakuwa namna gani rais wa Kenya ikiwa wewe haujiandikishi, ama ukijiandikisha unasimama kwa barabara unasema nangoja Bwana Mudavadi aje anisalimie mimi personally ndio nipige kura? Tukifanya hivyo hatutapata hiyo nafasi.
Ford Kenya leader Moses Wetangula has also declared that he would be in the 2017 presidential race. Opposition chief Raila Odinga commands a large following in the Western Kenya region, but a section of lawmakers from the region are backing Mudavadi's bid.
Wote hatuwezi kuwa president kutoka Western Province. Tuchague mmoja wetu ili atuongoze. Na sisi tunajua kijana yetu mwenye ameenda mbele kama president kwa saa hii ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na tunasema ingewezekana sisi wote tumuunge mkono, tuone pale atatupeleka.
Tukitaka tupate kiti ya upresident, hii kura tunayo 1.2 million haitoshi hata kidogo. Hata Musalia akiitisha mkutano kule Bukhungu Stadium aseme Luhya Unity, you are wasting time. Wetangula akiitisha mkutano kule Bungoma aseme Luhya Unity, you are wasting time. Sasa ni wakati wa kujipanga.
Francis Gachuri, Citizen Live at 1.